Binadamu ni tofauti na mnyama anapokuwa amefariki. Unaweza ukamkuta mbwa barabarani ukampita tu, ukamkuta mnyama amekufa ukapita, lakini sio binadamu. Kwa hiyo binadamu ana thamani kubwa sana katika uhai wake, na binadamu pia ana thamani kubwa katika kufa kwake. Kwa hivyo mtu atakapokuwa amekufa, jambo la kwanza sisi tunaelekezwa kwamba mtu huyu anatakiwa azikwe, kusiwe na vipingamizi vyovyote. Yaani marehemu halipi deni, marehemu analipiwa deni. Kwa hivyo kama kuna jambo lolote limetokea katika misiba, uwe ni msiba huu, uwe ni msiba mwingine wowote, ndugu ndio anabeba dhamana yote hiyo. Kwa hivyo niombe hasa kwenye hospitali zetu hizi, jamani, tuwe na huruma. Na nikisema tuwe na huruma kwa maana ya kwamba sisi tunawatibu watu na watu wanatibiwa na watu. Kwa hiyo niwaombe kuhakikisha kwamba unapokuwa umetokea msiba, familia waliofiwa, jambo la kwanza watachanganyikiwa kabla ya jambo lingine lolote.